DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako asubuhi ya leo ni mimi Jacob Safari. Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara nyingine aiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris. Joe Biden awapa msamaha jamaa zake kuwalinda dhidi ya Donald Trump. Na shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International lalituhumu jeshi la Congo na M23 kwa uhalifu wa kivita. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara nyingine tena ameiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris. Kwa kufanya hivyo, Trump ameiondoa nchi hiyo ambayo ndiyo mtoaji mkubwa wa gesi chafuzi duniani kutoka kwenye juhudi za ulimwengu za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa mara ya pili katika kipindi cha mwongo mmoja. Trump ametia saini agizo la hilo la kuiondoa Marekani kwenye mkataba huo mbele ya wafuasi wake waliokuwa wamekusanyika katika uwanja wa Capital One Arena mjini Washington. Hatua hiyo inaiweka Marekani pamoja na Iran, Libya na Yemen kama nchi za pekee duniani ambazo haziko kwenye mkataba huo wa Paris wa mwaka 2015. Katika hotuba yake baada ya kula kiapo, Trump alisema kwamba Marekani itaanza tena uchimbaji wa mafuta na gesi baada ya hatua hiyo kusitishwa na rais aliyeondoka madarakani Joe Biden. Trump ambaye ni rais wa 47 wa Marekani amekuwa akipinga uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi na aliyoondoa Marekani kutoka kwenye mkataba huo wa Paris alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza. Ingawa mchakato huo ulichukua miaka, lakini Biden alisaini mara moja amri ya kuirejesha Marekani katika mkataba huo alipochukua uongozi. Washington. Rais Donald Trump amesaini amri kadhaa mara tu baada ya kuingia ofisini, mojawapo ikiwa kuwasamehe karibu watu 1500 waliovamia majengo ya bunge mnamo Januari 6 mwaka 2021 kujaribu kuwazuia wabunge kuidhinisha kushindwa kwake uchaguzi wa mwaka 2020. Baada ya kusaini agizo hilo, Trump amesema kwamba anatumai wataachiwa huru hii leo. Rais huyo vilevile ameamrisha Marekani ijiondoe kutoka kwenye shirika la afya duniani WHO. Amesaini agizo hilo katika ikulu ya White House saa chache tu baada ya kuapishwa. Trump amesema amechukua hatua hiyo kwa kuwa dunia inanufaika kutokana na Marekani na kwamba hilo halitofanyika tena. Kulingana na WHO, Marekani ndiyo mfadhili na mshirika wake mkuu. Shirika hilo linadai kuwa Marekani ilitoa mchango wa dola bilioni 1.2 kwake katika kipindi cha miaka miwili ya 2022 na 2023. Washington. Rais aliyeondoka madarakani wa Marekani Joe Biden amewapa msamaha wa rais jamaa zake na wapenzi wao kabla kuondoka afisini, akisema familia yake imeshambuliwa mara kwa mara kutokana na siasa za kibaguzi zenye lengo la kumdhuru yeye. Biden vilevile amempa msamaha wa rais pia Dr. Anthony Fauci, jenerali mstaafu Mike Milley na waliokuwa wanachama wa kamati ya bunge iliyochunguza uvamizi wa bunge wa Januari 6. Biden pia amewasamehe marafiki zake ambao walikuwa wamelengwa na Rais Donald Trump ambaye ameapishwa jana. Hakuna yeyote kati ya hao waliosamehewa na Biden walioshtakiwa kwa jinai ya aina yoyote ile, ila hatua hiyo ilikuwa ni ya kuwalinda wasifuatiliwe na kufunguliwa mashtaka na Trump. Wakati wa kampeni, Rais Trump alikuwa amesema mara kadhaa kwamba atakapoingia madarakani ataitumia idara ya haki kulipiza kisasi dhidi ya maadui wake wa kisiasa. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito kwa Ulaya kuamka kutoka usingizini na kutumia fedha zaidi katika kujilinda ili kupunguza kuitegemea Marekani kwa usalama wake. Macron amesema haya katika hotuba aliyokuwa anaitoa mbele ya jeshi wakati ambapo Donald Trump amerudi madarakani kama rais wa Marekani.
Rais huyo wa Ufaransa amesema Ulaya inastahili kutarajia mabadiliko katika sera ya kigeni ya Marekani, hasa linapokuja suala la vita vya Ukraine, akisema hii ni fursa ya kuja na mkakati wa kuzinduka kutoka usingizini. Trump ameikosoa gharama ya vita vya Ukraine kwa raia wa Marekani, akisema anataka kuipa Ulaya sehemu kubwa ya bajeti ya vita hivyo. Kinshasa. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu lililo na makao yake mjini London, Amnesty International, limelituhumu jeshi la Kongo na waasi kwa kurusha mabomu katika maeneo yaliyo na idadi kubwa ya watu katika mashambulizi ambayo huenda yakachukuliwa kama uhalifu wa kivita. Katika ripoti yake, Amnesty imesema jeshi la Kongo pamoja na waasi wa M23 walirusha maroketi kiholela na vilipuzi vingine kwenye maeneo ya watu wengi mashariki mwa Kongo zaidi ya mara 150 kati ya Januari na Julai mwaka jana. Shirika hilo linasema mashambulizi hayo yalisababisha vifo vya zaidi ya raia 100 na kuwajeruhi mamia wengine. Amnesty sasa imeitaka mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kuyachunguza mashambulizi hayo kama uhalifu wa kivita. Roma. Polisi nchini Italia wamemkamata mkuu wa polisi ya haki nchini Libya ambaye anakiongoza kituo cha kuwazuia wahamiaji cha Mitiga mjini Tripoli. Kulingana na vyombo vya habari, Osama Najim ambaye anajulikana kama Almasri pia alikamatwa mjini Turin kutokana na waranti wa kukamatwa uliotolewa na mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Kundi moja la waokoaji wahamiaji liitwalo Mediterranean Saving Humans limesema kukamatwa kwa Almasri kunafanyika miaka baada ya malalamiko na ushahidi kutoka kwa wahanga. Mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu kwa muda mrefu yamekuwa yakilalamikia udhalilishaji katika vituo vya kuwazuia wahamiaji nchini Libya, yakisema wahamiaji wanateswa mno. Na hatimaye Bogota. Colombia jana imeapa kupambana na waasi wa mrengo wa kushoto na kutangaza hali ya dharura huku ikituma maelfu ya wanajeshi ili kutuliza machafuko ambayo yamesababisha vifo vya watu 100 na kutishia kuvuruga mchakato hafifu wa amani nchini humo. Na msikilizaji, kufikia hapo ndipo ninapofika mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Bonn.